Informing you. Now, religious leaders in Nairobi have condemned Deputy President Rigathi Gachagua's statement, blaming the Director General of the National Intelligence Service, Noordin Haji, for the unrest over the Finance Bill 2024. They say that Deputy President Gachagua has no right to interfere with Haji. The leaders have questioned Gachagua's remarks, claiming that it is one of his ways to humiliate and undermine President Ruto's leadership. Listen in.
It is unfortunate for the deputy president to make such remarks on the government officials he is in charge of. The deputy president has repeatedly demonstrated unhinged tribal politics that demeans the office he occupies. This is reflected in his unwarranted, reckless, and public attack of national institutes, individuals that attracts nothing but national shame to his person and presidency. He should therefore desist from shaming, ridiculing defenselessly civil servants.
Swali ni hii, ipo naibu rais alikasirishwa kwa sababu alipeleleza wa Haji alizuia mipango yake wa kupinduza serikali ya Rais Ruto. Naibu rais sharti ajitokeze na kufafanua kwa umma wa Kenya anachokifahamu kuhusu waliohusika na vurugu zilizochukuliwa maandamano ya amani ya Generation Z na kusababisha uharibifu.
Ile matamshi aliongea juzi kuhusu Haji. Mimi nataka kuuliza Gachagua, tukiangalia hii Kenya, wewe ulisema wewe ndio mkubwa wa Mount Kenya na mimi ni mmoja wa Mount Kenya. Hiyo jambo haikunifurahisha hata kidogo, kwa sababu ninajua ukiongelelea maneno ya Haji, Haji akiwekwa pale, najua wewe ulikuwa mmoja wa hapo wa kusema Haji ako sawa. Saa hii umeanza kusema Haji afanyi kazi yake.
Moving on, for two Sundays now, Gen